Walisema Baba Levo hakikisha unatuletea Ricardo Momo hapa ili hizi habari za ndani kuhusiana na bidhaa za Magic Builders International ziwe zinawafikia Watanzania kwa urahisi, na tumefanikisha hilo na tuko naye Ricardo Momo, au sio bwana? Sasa nataka niguse tena upande wa mabinti, najua na yeye kuongea hawezagi. Tuliangalia, tumechukua watangazaji, tumechukua mwehu mmoja Mwijaku, tumechukua wanamuziki wakina Dully Sykes, wakina Lina, lakini pia tukasema tuingie katika upande wa tasnia ya uchekeshaji na wenyewe kidogo waweze kupata riziki. Tumekuwa tumeona riziki zikiwa zinaenda kwa watu ambao ni wakongwe, wakina Joto, wakina nani, kuweza kusaini ambassadors kama hizi. Kwa hiyo tukasema tuwape pia wachekeshaji. Tunaye binti ambaye kwa sasa hivi ni first lady katika mambo ya uchekeshaji katika nchi yetu ya Tanzania, anaitwa Asma Jamida. Ukitaka kufahamu hili nenda kafanye utafiti, utagundua kwamba kwa sasa hivi anayeshika kijiti cha wachekeshaji bora wa kike Tanzania anaitwa Asma Jamida. Naomba Asma uje hapa na wewe utoe shukrani zako mbili tatu kwa haraka haraka. Dully ndio utakoma kuwa mzee, wazee huwa wanafunga. Wazee huwa wanafunga. So karibu Asma. Kwanza ni chombo ya fundi imenyooka. Naomba nikuulize swali moja Asma. Umeshawahi kusaini mkataba wowote kuwa balozi?
Lakini sio mkubwa kama huu.
Umesaini lakini haukuwa mkubwa, ilikuwa ni ile mtu anakuita tu anakupa walau angalau, maisha mengine yanaendelea.
Kawaida.
Okay? Okay, karibu.
Habari waandishi wa habari. Habari. Au mpaka nilie. Mimi sio mwongeaji sana ila nishukuru uongozi wangu pamoja na Baba Levo kwenye kampuni ya Magic Builders International. Imeingia kila sekta, imeenda kwenye siasa, imekuja kwenye comedy, imeenda kwenye muziki. Kwa hiyo kwenye comedy tutaifanyia hata vichekesho. Kampuni mtaikuta huko. Kwenye siasa tutawakilishwa vizuri na kaka Peter Msechu. Kwenye muziki wapo mafundi hapa na kina kaka zetu kina Dully, kina nani, kina dadangu Lina. Kwa hiyo mimi niseme nishukuru sana, nikushukuru sana Baba Levo kwa hatua hii hapa au kwa hichi ulichotusogezea kutupa.
Yes.
Kwa sisi tuna imani tutafanya vizuri kama mlivyotuamini, tutawapelekea Tanzania.
Okay.
Na sisi tuna viwanja vyetu Kigamboni, kwa hiyo tutajenga sana.
Mtajenga ndugu yangu. Mahela hela unayopata hapa dada, sio kwenda kujifanya unaenda kununua mawigi. Pelekeza kwenye ujenzi. Au sio bwana? Kutoka upande huo huo wa